Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa ni tarehe 14 za mwezi wa 12 2024 majira ya mchana kabisa kweupe. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo uweze kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku. Kanal Ndabagaza, huu ni mmoja kati ya batireur d'elite, moja kati ya masniper wakubwa wakali kutoka nchini Rwanda ambao amekuja kupoteza maisha yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuweza kutwangwa na majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo huko maeneo ya Matembe. Idadi ya waasi wasiopungua 15 ndio walioweza kuwa neutralize kuanzia jana mpaka hivi, kutokana na mashambulizi ambayo yako yanafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi wa M23 huko maeneo ya Lubero. Vita imekuwa ni moto, imepamba ni moto. Majeshi ya FARDC yanazidi kupanda mbolea, na mbolea zinatoka wapi? Majeshi ya RDF pamoja na waasi wa M23. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. So ili kuungana na Baraka1 TV, wasiliana na sisi kupitia namba ambazo kuna zitizama hapo. Hiyo itakufanya uweze kuwa na ile possibility ya kuweza kuzungumza na sisi, pia kutafuta namna gani ambayo unaweza kufanya ili kuchangia hii operation. Lengo letu ni kuwa na wapelekea wazalendo chakula kwenye uwanja wa mapambano, kwa sababu wana mahitaji ambayo wanahitaji na hawapati usaidizi kutoka serikalini. Kwa hiyo sisi kama wananchi raia, sio kwamba tunaidharau serikali ama tunainyima nafasi yake, hapana. Kama baba anashindwa kumsaidia mdogo mtu, kaka mtu ama mdogo mtu pia anaweza kasaidia ndugu yake. Kwa hiyo hautangoja mpaka baba. No, baba labda yuko na mambo mengine. Kwa hiyo sisi ambao tuko na ile possibility tunafanya, tunawasaidia ndugu zetu. Kwa hiyo wasiliana na Baraka1 TV kutumia namba ambayo uko unaiona hapo ili uweze kusaidia DRC, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unapokuwa unamsaidia mzalendo. Hii ni Baraka1 TV. Serikali ya Bwana Paul Kagame ipo kwenye wakati mgumu sana. Ipo kwenye wakati mgumu sana, kwenye shida kubwa. Pia na waasi wa M23 hizi siku 10 ambazo wamekuwa wakijaribu kushambuliana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wamekuwa wakikutana na wakati mgumu mno kiasi kwamba wanajiuliza ni nini kiliwatuma waanzishe tena hizi operesheni zao, kwa sababu kila wakijaribu kote ambako wako wanajaribu, wako wanakutana na moto mkali, na hivyo wanapelekea wao kupoteza watu wao wengi kila sehemu. Sasa nitakuja kuzungumzia kuhusiana na huyu jamaa ambaye anaitwa Colonel Ndabagaza. Huyu Colonel Ndabagaza ni tireur d'elite moja wa hatari sana, sniper moja matata, lakini kichwa chake kimebaki ndani ya ardhi ya Lumumba. Ndio utakuja kujua kwamba M23 wako wanaenda wanapoteza control. RDF iko inaenda inajiretire mui aventure, parce que hii ni aventure yenye haitawapelekea fasi na haitawazalia matunda yoyote na haitawapa kitu hata kimoja, kwa sababu gisi walikuwa na expere haiko ndo gisi wameweza kupata. Kutokana na msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa kaskazini, Bwana Reagan Mbuyi ameweza kutoa idadi ya wanajeshi waasi wasiopungua 15 ndio waliopoteza maisha. Image zao ziko zinatia huruma sana. Nikisema nizioneshe hizi image itakuwa sio kihutu. Nasemaga mara mingi sio kihutu. Unajua tunalinda zile policies za channel, na hatuwezi onyesha kabisa jinsi watu wanavyokuwa, jinsi watu wamekatika vichwa, wamekatika viuno, wengine wamekatika mpaka shingo, unakuta shingo imetoka, amebaki PKM amepigwa mana risasi zimoja ambazo zimepasua kabisa shingo hiyo, so inakuwa inatia aibu sana. Familia zao kule Rwanda ziko zinaona hivi zinasikitika.
Lakini ni kwa sababu tu ni familia ambazo pia hawawezi kuongea na wako chini ya dictature bwana Paul Kagame, so wanakuwa wanaumilia moyoni. Lakini wale ambao wako kwenye uwanja wa vita ndio wako wanaona ni kiasi gani ndugu zao wako wana perdre control. Na kama Paul Kagame angalie vizuri, hii aventure yenye iko nafanya Mkongo inaweza ikamletea shida. Kwa sababu si swazi kama watu wataendelea kufa hivi kama nzi na ndugu zao kule wabakie tu wako naangalia. Watafanya chini juu ya kumrenverser bwana Paul Kagame. Juu hii ni politiki ya Kagame. Politiki ya kuja kuisha watu ni politiki ya Kagame. Na uangalie sasa ni force speciale ya RDF. Vile vikosi maalum vya military tactical vya RDF ndio viko vinakuja kuingia kwenye haya mapambano, na mwisho wa siku wanashindwa, wanapigwa, wanakimbia, wengine wanakamatwa, wengine wanauliwa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwao, ngumu ngumu kiasi kwamba hawawezi kustahimili. Baada ya siku ya kwanza ya mapambano tokea ilipofika mwezi wa 12, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakiwa wako wanapoteza, ikabidi RDF waweze kufanya kuweza kumwomba bwana Ndabagaza, huyu ni kanali ambaye ni sniper, kwamba bwana, huku mambo yanakuwa ni magumu, kwa hiyo tunahitaji usaidizi wa masnipers. Ikabidi wamlete bwana Ndabagaza ambaye ni tireur d'elite. Huyu jamaa akilenga wanasema kwamba hakosei. Katika mafunzo kwamba amepita pita kote huko amefanya vizuri sana mpaka iko na CV ya hatari. Mtu analenga mpaka nzi, anaangusha nzi. Lakini alipokuja kwa wazalendo, alipokuja kwa FARDC, akaja kukutana sasa na batireur d'elite wenye biko plus fort que yeye. Unaona? Wazalendo wao hawakwenda sio, wazalendo walienda ku formation ya tireur d'elite sijui wapi Misri, sijui États-Unis, Belgique, France, sijui wapi Chine. Mzalendo yeye ni mpori mule mule ndani. Iko na lenga za kindege. Unaona? Ndio wakaja wakamleta bwana Ndabagaza aweze kuja kusaidia. Alijaribu jaribu, lakini mwisho siku mambo yakaja yakamgeukia na akashindwa kabisa ku maintain, na mwisho siku kilichotokea ni kwamba jamaa akawa amepoteza maisha. Kifo cha Ndabagaza ndicho kilichowapa kiwewe sana M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la RDF. Mtu ambaye alikuwa anategemea aje aweze kuwasaidia, aweze kuwaokoa katika hili janga, ndiyo naye amepoteza maisha. Kwa hiyo wakasambaratikana, na kule kusambaratikana kwao majeshi ya FARDC morali ukapanda, mzuka ukapanda na kuweza kuwatwanga 15, huku akichukua bunduki za aina AK-47 za kutosha, wakichukua PKM za kutosha, wakichukua na mortier za kutosha. Na yote hayo yalifanyika kwanza huko ndani ya sheferi ya Bamate, ndani ya kijiji cha Luofu, na pia kuja kuangukia ndani ya kijiji cha Matembe pamoja na kijiji cha Kasege, ambako kote huko waasi walikuwa wanajaribu, lakini moto ambao walipata walishindwa kustahimili, walishindwa kuvumilia. Mpaka hivi jinsi tu tunaongea hapa hivi leo kumetokea mapambano mengine, lakini mpaka sasa hivi hawajielewi kabisa. Hali kwao ni ngumu, na shida ambazo wako wanazipata zinafanya mpaka ndani ya M23 mkanganyiko unaanza kuwa, watu wanashindwa kujielewa. Je, waende mbele ama waende nyuma? Ile mipango ambayo walikuwa wako nayo ya kusema kwamba wavamie Lubero, wachukue Lubero ili wapate njia ya kupanda kufonse, wengine mpaka Ituri wafike Goma na washuke, ni kama vile imebano. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC yako na ongeza nguvu mara mbili yake jinsi nilivyosemaga mwanzo, kwa sababu walikuwa wako na kawaida wakichukua eneo wanaliacha hivyo hivyo, wanaacha watu wanne watano, baadaye M23 wakija wanakuja na nguvu mara mbili wanawarudisha nyuma. Lakini sasa hivi FARDC ikichukua eneo kama wako na jeshi 100 wanaacha 250 pale. Wakichukua eneo kama ni 50 wanaacha 150 pale. So unakuta majeshi yako wengi na silaha za kutosha ziko pale. Ndio nguvu na ndio siri pekee ambayo majeshi ya FARDC walikamata na wazalendo, na mpaka sasa hivi uwanja wa vita. Hongera sana FARDC, big up sana wazalendo, kazi kubwa ambayo mko mnafanya. Kama itaendelea hivi ndani ya mwezi mmoja, M23 itafutika kabisa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Nitakwenda kuzungumza na mwandishi mmoja kutoka Tanzania, Bwana Hussein Hali, lakini ameweza kutuma ujumbe mzito sana. Hii itabidi ni usome ujumbe huu, maana ni wa kujenga, ni ujumbe wa kujenga na ni kutokana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye akijikita sana kutokana na haya machafuko ya Kivu ya Kusini, akizungumzia masuala ya kabila la Wanyamulenge, jinsi wanavyo huu mgogoro ambao huko unaendelea na ni nini ambacho kilisababisha mpaka hii hali ikakuwa hivi, naona na nini ambacho kinaweza kurekebishwa ile angalau kuona kwamba mambo yawe vizuri zaidi. So karibu sana Bwana Hussein Hali. Tumekuwa tukizungumza mara kwa mara na umekuwa ni mchambuzi mzuri sana kupitia Baraka1 TV kwa kuandika pia na kwa kutuma ujumbe wa sauti, lakini ngoja nisome kwanza huu ujumbe wako mzito kabisa kwa Wanyamulenge pamoja na M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali pia ya DRC. Karibu. Naanza kwamba Bwana Hussein anasema kwamba mgogoro wa Watusi Banyamulenge M23 umesababishwa na uzembe na ufisadi wa watawala wanasiasa wa Kongo wa miaka ya 1990 mpaka 1980, ambapo Watusi walikuwa wakikimbia utawala wa Kihutu nchini Rwanda na kuingia katika nchi za Kongo, Tanzania, Uganda. Uzembe wa utawala wa Kongo ni huu. Watutsi waliokimbilia Tanzania na Uganda walikuwa wanadhibitiwa na serikali za nchi hizi kwa kuorodheshwa na kuelekea katika kambi za wakimbizi au katika vijiji maalum kwa ajili ya kulisha mifugo yao. Lakini kwa upande wa Kongo Zaire, Watusi waliachwa huru wakihamahama wakilisha ng'ombe zao na kuteka milima na mabonde mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watutsi au makabila ya wafugaji wana tabia ya kusema uongo ili kulinda mifugo yao na kujihami dhidi ya adui wao anayehatarisha mifugo yao. Bwana Hussein Hali ana ujumbe mzito na ni ujumbe mzuri kweli kweli. Huu nimeupenda, ndio maana nikasema niweze kuchangia na wana Baraka1 TV na dunia nzima. Anaendelea kusema kwamba kwa hiyo Watutsi waliokimbilia mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakaanza kudai asili yao ni Rwanda, bali ni Wakongomani asilia toka mababu na mababu zao, kwa kuwa hawakuorodheshwa na serikali katika kambi au vijiji maalum. Walipokimbilia au kuhamia Kongo, inakuwa hakuna ushahidi wa kupinga hoja yao kuwa wao ni Wakongomani asilia. Lakini kwa Tanzania na Uganda hawawezi kudai kuwa wao ni Watanzania asilia. Mfano, huku Tanzania Watutsi wa Rwanda walihifadhiwa katika vijiji vya milima ya Mwese magharibi ya mji wa Mpanda mkoa wa Katavi. Wengine walihifadhiwa katika vijiji vya Rulenge katika wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera. Kwa hiyo historia yao ndani ya Tanzania inaanzia Rulenga na Mwese na kumbukumbu yao ipo katika mafaili ya serikali. Hivyo sio rahisi Watusi kudanganya kuwa wao ni Watanzania asilia tangu mababu na mababu zao. Lakini hii haipo kwa Kongo. Kwa sababu hiyo kuna haja Kongo ifanye marekebisho ya katiba ambayo yatatenganisha yupi ni Mkongomani asilia na yupi ni Mkongomani mhamiaji kwa vigezo maalum ya kila mmoja apewe haki za kikatiba Kwa mfano, Mkongomani asilia ana haki ya kugombea urais, kujiunga na jeshi FARDC. Mkongomani mhamiaji hana haki hiyo, ila anaweza kugombea udiwani na ubunge au kujiunga na polisi. Huku Tanzania Watutsi wengi wenye asili ya Rwanda ni mapolisi, uhamiaji, migration policies, lakini ni wachache mno ambao wamepenya ndani ya JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ukienda Kongo, Mtutsi amepenya katika idara zote za ulinzi na usalama, na hii pia inachangia FARDC kuwa dhaifu mbele ya M23 pamoja na RDF. Big up sana Bwana Hussein kutoka Tanzania. Huyu ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa ya Afrika Mashariki na Kati kutoka nchini Tanzania. Ya, nafikiri kwamba mimi naweza kusema kwamba nakubaliana na wewe kwa hizo hapo, lakini nikumbushe tu kwamba sio kwamba Kongo hatukuwaorodhesha Wanyarwanda wageni, hapana. Wanyarwanda ambao walikujaga kipindi cha mauaji ya kule walikimbilia Kongo na waliorodheshwa, ila uzembe ni kwamba viongozi wetu ni viongozi ambao wanapenda rushwa na mambo mengine, sawa na ile sentiment nini ile shauku, watu wanakuwa na zile shauku kusema kwamba anakuja anaona kwamba akimtumia huyu anaweza kampatia, na sisi tunakuwa we are very careless. Wakongomani wako very careless, hawakwagi wanakea mambo kwamba kuwazia baada ya miaka 10 huyu jamaa atakuwa vipi, anaweza kufanya nini? Hapana. Wewe unakuja tu, mimi na wewe tukiwa marafiki na kuingiza hadi chumbani kwangu na kupa hadi siri zangu zote, sijui kwamba kesho kesho utakuwa nani ama utafanya nini, ushaelewa? Na hilo ndo lilitutesa sana, lakini Wanyarwanda na wao pia wanashindwa kuambiana ukweli. Wao wanajijua kwamba ni wakimbizi walitoka Rwanda, na dunia pia inajua, na sisi Wakongomani tunajua hivyo. Lakini venons voir, leo tuko na mawaziri wa Nyarwanda, sawa, lakini wale ambao wako wanawafunga wako wanakaa nao hawapendi kudenonse ile. Na mimi nilisemaga ile hapo. Tuzungumzie mbunge wa taifa Bitakwira. Alienda Minembwe, anaongea na Wanyarwanda, anawaambia kwamba hii ardhi ni yetu sisi wote, hakuna mwenye atakufa ataondoka na ardhi. Nani Mnyarwanda mwenye ajui Kibembe? Nani Mbembe mwenye ajui Kinyarwanda? Nani Mnyarwanda mwenye ajui Kifuliru? Kwa hiyo sisi wote ni wamoja. Hii kuna maana gani? Akija ngambo huku ya Wafuliru, anawaambia Mulenge haiko ya Wanyarwanda. Mulenge ni ya Wafuliru. Kwa hiyo wale sio Wanyarwa, sio Wanyamulenge, ni wakimbizi kutoka wapi? Kutoka Rwanda. Ushaelewa? Kwa hiyo wanasiasa wao wenyewe ndio hawajielewi, wako wanawachanganya watu. Na watu wakichanganywa katika hizi misemo unakuta wanatiririka hivyo hivyo. Lakini kwa sisi ambao tunaelewa, ambao tunajua, tuko tunawaambia watu ukweli na wako wanaenda wanagundua ukweli mpaka jinsi dunia itaisha. Na mabadiliko ya katiba jinsi ulivyosema yanaweza kaja pia kuchangia kuleta sura nyingine na kutia ni mkongomani yupi ambaye anafaa kuwa nafasi hipi na yupi ambaye hawezi kuwa nafasi hipi. Kuna sheria ya Loi Tshiani. Noel Tshiani alikuwa ni mgombea katika kiti cha urais na alikuwa kuna proposition nzuri sana ya sheria, lakini sielewi kwa nini viongozi ambao wako sasa hivi wanashindwa kumsogelea yule bwana waweze kumsikiliza na wachukue baadhi ya vipengele vyake waviingize ndani ya katiba. Lakini yote ni nini? Kongo tuna shida ndugu yangu. Shida ni nini? Na sio Kongo tu, ni Afrika. Afrika kama uko na akili, ukiwa uko na akili hautapewa nafasi. Ushaelewa? Wanawapaga nafasi wale watu ambao ni wapumbavu, watu ni wajinga ambao hawana akili, ndio wanapewaga nafasi ya kuongoza. Lakini kama uko na akili, unajielewa, hautapewa nafasi. Leo katika akili ya uongozi, akili ya ku-maintain, ya kushughulikia nini sarafu na mambo mengine. Kwa proposition ya Bwana Noel Tshiani, ukizingatia, ukisoma kitabu chake cha uchumi, utagundua kwamba yule bwana iko na asilimia kubwa ya kubadilisha mfumo wa fedha za Kongo na maisha ya Wakongomani kwa muda mchache. Lakini Felix anajua hivyo, ampi nafasi kwa sababu anajua kwamba akimpa nafasi atafanya mareforme zenye yeye ataonekana kwamba hafai, hajui kitu. Na ndio maana unakuta kwamba wale wenye akili hawapewi nafasi, wapumbavu ndio wanapewa nafasi ya kuongoza. Ndio kawaida ya Mwafrika. So big up sana kwa hiyo bwana mchambuzi wetu kutoka Dar es Salaam. Nafikiri wakati mwingine pia tutaendeleza na harakati zingine. Nashukuru sana kwa mchango wako.
Ni mchango muhimu sana. Big up kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up kwa Ramakei kwa mchango wa Wazalendo, bado shughuli kunaendelea. So hii ni Baraka1 TV na habari ambayo tulikuwa nayo sana ni kuhusiana na jinsi M23 wanapoteza watu wao wengi sana huko, wanauliwa kama nzi, kama kipindi cha nzige vile. M23 kama wangekuwa na akili basi wangeachana na vita ambayo wako wanafanya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana wanakuelekea ni kubaya zaidi. So hii ni B1 TV, keep watching na endelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Rajab Wakili Kabonga, the one and all in town, DJP.